Mtazamaji wa Bona TV, kama unavyoona tuko maeneo ya Mbezi huko katika msiba wa almarhum Ephraim Kibonde aliyekuwa mtangazaji wa Clouds Media Group. Wapo watu wengi ambao wamejitokeza katika msiba huu wakiwemo watangazaji, wasanii, lakini tumebahatika kuonana na moja kati ya watangazaji wa Clouds na yeye tutaongea naye mawili matatu kuweza kufahamu labda msiba aliupata akiwa wapi na alimfahamu vipi marehemu. Pana mambo vipi?
Bwana, fresh kabisa.
Okay. Kwa niaba ya mtazamaji angependa kufahamu labda anaongea na nani?
Mi naitwa Simple the Boy, ni mtangazaji wa Clouds TV. Yeah.
Okay, kwanza kabisa Simple, pole na msiba.
Asante sana, pole na wewe pia kama mwanahabari.
Okay, tumepoa. Kwanza kabisa ningependa kufahamu labda ulipata taarifa za msiba, ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini?
Taarifa za msiba mimi nimezipata asubuhi. Asubuhi nilikuwa nyumbani, na kwa ufupi, na kwa sababu gani nilizipata mapema? Kwa sababu tulikuwa tuna ratiba ya kwenda Mwanza, mimi na dada yetu mmoja anaitwa Helen, kwa sababu wakati tuko Bukoba tumemaliza kuzika marehemu alikuwa anajisikia vibaya, so sisi tukawa ni watu ambao tuko hospitali pale usiku, na tulitakiwa tuondoke. Tulivyomaliza kuzika ilibidi tubaki kwa sababu Faza alikuwa hali yake sio nzuri kidogo. Kwa hiyo wakati tunarudi nikamwambia Helen, yule daktari alimpigia Helen akamwambia Helen, kama vipi bana, nyie mngebaki kutokana na mzee kidogo akiwa yuko peke yake. Nikamwambia Helen, kwa sababu hatuko sawa na tumetoka kwenye majukumu mengine ya msiba, turudi Dar, alafu kesho yake jioni tupande ndege tuje Mwanza. Akaniambia haina shida. Kwa hiyo tulivyorudi huku akapigiwa simu Helen kwamba bana, cha kufanya mzee hali yake sio mbaya sana kihivyo, kwa hiyo tafuteni ambulance, akifika Dar mumpeleke hospitali kwa sababu sio vizuri akikaa kwenye foleni muda mrefu. Jana hiyo usiku kwa nilikuwa na Helen pale sehemu fulani tulikuwa tumechill. Akampigia Helen akamwambia usijali, iko sawa, fanyeni hivyo ulivyoambiwa, mje na ambulance tutaenda, unajua zile anavyoongea. Basi tukaachana pale mida fulani kama ya saa 6 saa 7 fulani usiku hivi. So asubuhi ndio naamka nakutana na hiyo taarifa kwamba mzee ametangulia. Kwanza sikuamini, nikaona au labda watu wazushi tu kutokana na situation za watu wanapenda kutuzingua. Ghafla tu tumetoka kuzika tu hata hatujapoa, linatokea hili na mtu ambaye kabisa in top of scene. Hebu ngoja nampigia Helen, Helen analia. Vipi? Ananiambia oh, mzee ameshaondoka rafiki yangu. Yani inauma sana kiukweli, yani pigo kubwa sana.
Pole sana. Marehemu amekumbwa na mauti akiwa yuko Mwanza. Je, wakati anatoka msibani Bukoba alipitia Mwanza kwa ajili ya kuumwa au alipitia Mwanza kwa ajili ya matembezi au ni nini kilichompelekea mauti wake kumtokea Mwanza?
Wakati anatoka hospitali kurudi Dar Bukoba na Mwanza kidogo hali yake ilikuwa sio nzuri kidogo. Kwa hiyo ikaona kwa nini tusimuingize hapa tu hospitali akapata matibabu mawili matatu afu atarudi Dar. Na ndio maana ilikuwa hivyo, sio kwamba alikuwa ameenda kwa ajili ya matembezi. Huwezi ukawa unaumwa afu kaenda sehemu kwa ajili ya matembezi, kwa sio kweli.
Sawa, na taratibu zipoje? Tumepata tu taarifa mwili utakuja lini, saa ngapi na vitu vingine kama hivyo vinavyoendelea.
Kutokana na msiba kuna msemaji mkuu ambaye ndio atakuwa anatoa hizo taarifa. Sasa mimi nikijiongeza mwanzo kutoa taarifa itakuwa kidogo kama siko sawa, kwa sababu hata mwenyewe pia naisikia juu kwa juu kwamba mwili unaingia leo usiku saa 2, lakini vyema ungemtafuta muhusika wa mwongeaji mkuu wa msiba angeweza kuwapa taarifa vizuri. Mimi nitaidodovua afu itaweza kawa sio kweli au vipi, unajua zile. Ya, asante sana.
Asante sana, nikushukuru na pole kwa msiba.
Asante sana bwana.
Okay, mtazamaji wa Bona TV, huyo alikuwa ni Simple the Boy, mmoja kati ya wafanyakazi wa Clouds TV pale, ametuelezea kwa uchache situation nzima ya msiba kwa jinsi alivyoupata, lakini wapo wengi ambao wamehudhuria leo tukiwa tunaendelea kusubiri mwili wa mpendwa wetu almarhum Ephraim Kibonde. Hii ni Bona TV na mimi naitwa Sale Classic.